Jamani, mwenzenu mimi naugua. Kila mara Mheshimiwa Rais anaposafiri, asubuhi ninapopata taarifa ya hali ya nchi naugua. Yaani hali ya ukatili na mauaji katika nchi yetu yanatisha. Ajali mabarabarani zinatuondolea Watanzania wengi. Sasa sisi tunakaa tunatawala nini? Mawe. Kwa hiyo nataka kuwaomba wana Njombe, Watanzania wote, kwanza ukatili wa kijinsia jamani, hapana. Jambo hili lakini linazidi kukua. Kuna visa vingi bado akina mama wanapigwa, wanaumizwa, wanauawa. Kwa nini? Viongozi wangu wa dini mko wapi? Viongozi wetu wa kimila mko wapi? Na sisi serikalini, serikali iko kuanzia Mama Samia juu kabisa mpaka kwenye vijiji, kwenye mitaa. Kwa nini tunashindwa kutatua matatizo haya? Yaani naumia kweli, Makamu wa Rais, kila siku kipata taarifa watu watano wamekufa kwa ajali, mwingine amekatwa kichwa na mumewe, si watoto wamefanyiwa nini, mambo ya hovyo hata kuyasema naogopa. Tutakuwa taifa la namna gani la ukatili wa namna hii? Na ni kwa watoto wote, wa kike na wa kiume. Watoto wa kiume wanafanyiwa mambo ya hovyo kabisa. Kwa ninawaomba jamani, watoto wasitelekezwe, akina mama wasitelekezwe. Wewe umempenda mwenyewe. Watunzeni watoto, watunzeni wake zenu. Msilazimishe watoto kuolewa katika umri mdogo. Kwa naomba tena kuwasihi viongozi wote wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, viongozi wa chama changu cha Mapinduzi, viongozi wa vyama vingine vyote, jamani, tushikamane, tupaaze sauti kukemea vitendo hivi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.